Hizi hapa ni tuzo ambazo zimetolewa kutoka katika Baraza la Michezo la Taifa maarufu kama BMT. Na hizi tuzo zimetolewa ni za mwaka 2023 ambapo zipo kama ifuatavyo, ambapo klabu bora ya mwaka iliyochukua tuzo hizo, klabu bora ya mwaka ni klabu ya Yanga ambayo imefanikiwa kuchukua tuzo hiyo na imechukua tuzo ya ngazi ya klabu bora ya wanaume ngazi ya vilabu kwenye tuzo zilizotolewa na BMT ambao ni Baraza la Michezo Tanzania. Basi klabu bora iliyotoa tuzo ya timu bora ya wanaume ni klabu ya Young Africans. Alafu timu bora ya taifa ni Taifa Stars ndio imetoa tuzo hizo za klabu bora ya timu bora ya taifa ambao ni Taifa Stars umepata tuzo hizo. Basi kwa upande wa waamuzi, ambapo mwamuzi bora wa kiume aliyefanikiwa kuchukua tuzo hiyo ni Ahmed Arajiga, ndiye aliyefanikiwa kuchukua tuzo hiyo ya heshima kabisa. Ambapo pia kwa upande wa mwamuzi wa kike amechukua Pendo Njau, Pendo Njau ambaye amechukua tuzo hiyo kama mwamuzi wa kike, na hizo ndizo tuzo ambazo zilitolewa. Na sasa kwa upande wa benki nzuri kabisa, benki ambapo benki ya NBC imechukua tuzo ya benki bora, ambapo imechukua kama mdhamini wa ligi kuu ambaye ni Benki ya Taifa ya Biashara NBC, ambaye pia amechukua tuzo hiyo kama benki bora kwa mwaka 2023. Alafu then tuzo ya heshima imekwenda kwa tuzo ya heshima imeenda kwa Kassim Majaliwa ambaye pia ni waziri mkuu wa Tanzania, ambapo tuzo hiyo imeenda kama tuzo ya heshima kwake. Ndio ilivyoenda hivyo, ambapo mambo yamekwenda hivyo kabisa, ambapo tuzo bado zinaendelea, huku mwanamichezo bora wa kiume wa mwaka akiwa ni Yusufu Changalawe, ambapo tuzo hizo ameweza kuzipata. Yusufu Changalawe ndio amepata tuzo hizo. Alafu kwa upande wa wanamichezo bora wa kuogelea hapa tuzo za michezo wameweza kutoa kwa tuzo ya mwanamichezo bora chipukizi wa kiume pia imekwenda kwa Romeo ambaye ni mkali wa kuogelea, huyu mwamba ni hatari sana kwa kuogelea. Na bondia bora wa mwaka wa kike ni ameenda kwa Grace Mwakamele, ameshinda tuzo ya mwanamichezo bora kwa mwaka wa kike, yaani bondia bora wa kike akiwabwaga washindani wake kutoka makundi mbalimbali ya michezo ikiwemo mpira wa miguu, riadha pamoja na yeye anatokea upande wa chama cha ngumi masumbu yani, ndio amepata tuzo hizo na zimeenda hivyo. Halafu kwa upande wa tuzo basi umeenda hivyo, ambapo klabu bora kama nilivyokujuza ndio hivyo, alafu hivyo ndio hivyo. Basi bondia wa kiume pia, bondia bora wa kiume aliyepata tuzo hizo ni Yusufu Chalangwe ambaye ameshinda tuzo ya mwanamichezo bora wa mwaka wa kiume akiwabwaga washindani wake kutoka sehemu mbalimbali. Na mwanahabari bora wa michezo huyu ni Timzo Kalugila amepokea tuzo ya mwanahabari bora wa michezo mwanamke kwa niaba ya Fatima Abdalla Chikawe wa Azam. Tunakumbuka kabisa Fatima Abdalla, tunamjua vizuri kabisa, basi ameweza kumwakilisha hapa. Hivyo ndivyo tuzo ambavyo zilienda. Na waandishi wa habari za michezo na burudani, shirika la utangazaji pia waliweza kupokea tuzo hizo. Hussein Shafii amenyakua tuzo ya mwandishi bora wa habari ya michezo za upande wa wanaume katika tuzo ya pili ya Baraza la Michezo Tanzania. Basi hivyo ndizo tuzo zilivyozidi kwenda.